Ni baada ya wana wa Israeli kumkosea Mungu, hasa walipotengeneza yule ndama. Biblia inasemaje? Mungu akamwambia, haya, nendeni, ondokeni, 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 nendeni katika nchi niliyowapa baba zenu. Lakini hao watu, kitu ambacho tumejifunza katika mstari huu, kwanza walikuwa na akili nyingi ya kuelewa. Unajua Mungu aliweka fumbo hapa katikati, na kama wasingekuwa na akili ya kuelewa wangesema twendeni. Unasikia Mungu amesemaje? Nitamtuma malaika aende mbele yenu. Wewe leo ukiambiwa utumiwe malaika aende mbele yako utajisikia vizuri. Niko na malaika, hakuna shida. Right, twende. Lakini hao watu waliposikia kwamba Bwana atakwenda mbele yetu kwa malaika, lakini yeye hatakwenda, anasema watu wakaanza kulia. Tena Biblia inasemaje? Waliposikia habari hii mbaya kwamba Mungu atakwenda katikati yetu, lakini amesema atatuma malaika aende pamoja nasi, wakalia, wakaanguka, wakalia. Mstari wa 4 anasema watu waliposikia habari hizi mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Maana yake wakatubu, wakanyenyekea mbele za Bwana. Lakini hapo mwanzoni ukiangalia neno kwa wepesi unaweza kusema Mungu alikuwa vizuri, lakini Mungu alikwisha kasirika. Alisemaje hapa? Anasema mstari wa pili anasema, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Myebusi, amini, na Mhiti na Myebusi nitamfukuza, wa nchi mtairithi. Lakini mstari wa 3 anasema, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni kati yao, nitawaangamiza tu. Kwa hiyo natoka Mungu, nendeni sasa. Alafu namfukuza Mwamori na Mhiti na Myebusi na Mgirigashi na nani atoke, alafu nchi mtairithi. Lakini mimi nakaa pembeni. Biblia inasemaje? Inasema hivi kwamba watu waliposikia hii habari mbaya wakaomboleza, hakuna mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri, wakainama mbele za Bwana wakalia. Sasa sikiliza, baada ya watu hawa kulia mbele za Bwana, Bwana akafunguka. Sema Bwana akafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anapofunguka atasema na nini? Atasema na sisi. Anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili mpate kujua nitakalolitenda. Haya, nitakalolitenda maana yake nini? Bwana anaweza kufanya lolote, anaweza kukupiga, anaweza kufanya nini, lakini wakawa tayari. Biblia inasemaje? Nasema hivi, wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele, wakatoa vyombo vyao vyote vya uzuri. Wasubiri Bwana ataamua nini juu yetu. Hawakukimbia wakae pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja Petro, baada ya watu wengine wote kuondoka, alijibu neno la busara. Maana Yesu alipowaambia kwamba na nyinyi mnataka kuondoka, Petro kwa haraka akasema, twende wapi Bwana? Kwako kuna maneno ya uzima. Kwa hiyo tutende chochote.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kukubali kuangamia katika mikono ya Bwana kuliko kwenda kuangamia katika mikono ya adui. Daudi siku moja alipomtenda Mungu dhambi baada ya kuhesabu mkutano wa Israeli, maana haukuwa mpango wa Mungu, Joabu alimshauri, baba, hili jambo sio zuri. Akasema kahesabu watu. Sasa kwa sababu ni mfalme, akaenda kuhesabu. Baada ya hapo wamemaliza, nabii akamjia akamwambia, ulichokifanya sio sawa, na sasa chagua mambo matatu nikutendee. Jambo la kwanza, miaka 3 ya njaa, siku ngapi za kupigwa kukimbia mbele za adui zako, ama siku 3 za tauni. Daudi akafikiri sana, akawaza. Baadaye akamwambia nabii, ni afadhali tuangamie katika mikono ya Bwana kuliko kuangamia katika mikono ya maadui. Akaruhusu tauni ipige yeye na Israeli yote. Hao watu ndivyo walivyofanya. Mungu baada ya kusema kwamba waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, akasema ndiyo Bwana, sisi ni watu wenye shingo ngumu. Sasa toeni vyombo vyenu vya uzuri nipate nifanye nani, niamue cha kufanya. Akasema sawa, wakaondoa. Kwenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu ni kukubali, hata kama ni adhabu yoyote, unakubaliana na Bwana. Siku zote mwanafunzi mzuri ambaye anataka kufaulu, haijalishi ni mrefu kiasi gani, atakuwa tayari kukubaliana na adhabu mbele ya mwalimu wake. Mwalimu akimwambia tembea kwa magoti toka hapa mpaka pale, atatembea. Ruka kichura, ataruka. Hata kama anachoka ataruka, kwa sababu anataka kufika katika hatua fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kwenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu ndiyo hatua mojawapo ambayo tunaweza, ni hatua ya kumtafuta Bwana. Baada ya hapo utaona kile ambacho Bwana alichofanya kwa wana wa Israeli. Kwa muda wako utasoma mistari inayofuata, lakini mimi nataka kukuangaliza mtu wa Mungu kwamba kwenda kwa unyenyekevu mbele za Bwana kunaweza kukusaidia ukamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama kulikuwa na vitu ambavyo Bwana anataka kufanya juu yako, labda anataka kukuangamiza, hata kuangamiza.
Amina.
Siku zote toba ya kweli inaleta badiliko. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nyumbani, mama au mama nyumbani, baba akija amekasirika, hata kama sikio ni mlevi, yani akija amekasirika, nataka kupiga magoti, nisamehe mume wangu, atakusamehe tu, hata kukusodoa jicho hivi, lakini hajakupiga tayari, umesha sevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama akija amekasirika na wewe, au unasema namshikia na kiuno, utapigwa. Utapigwa kwa vyovyote. Na hata kama ni mlokole ameokoka, yaani hasira ikipanda na wewe ukashika kiuno, hata mnajibishana, usishangae kwamba na wewe mlokole aliyeokoka kwa kupiga kofi.
Amen.
Tumesababisha hasira. Hasira, Biblia inasemaje? Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Na kwa sababu hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, inatakiwa ishushwe na hekima na mtu mwenye hekima. Na ndio maana Biblia inasemaje? Inasema mwanamke mwenye busara huijenga nyumba yake yeye mwenyewe, lakini mpumbavu hubomoa mwenyewe kwa mikono yake, kwa sababu ya kuchochea ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu mbele za Bwana unakufanya ukumbuke kwamba sisi mbele za Bwana sisi sote ni wanawake. Hebu tulivyo tumevaa suruali, lakini mbele za Bwana kama wanawake wanavaa magauni, basi sisi mbele za Bwana wote tumevaa magauni. Na ukiangalia ukweli ni kwamba watakatifu wanavaa makanzu, ile ni mfano wa gauni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana iko hivi kwamba sote mbele za Bwana ni wanawake. Si Biblia inasemaje? Kanisa ni bibi harusi. Umewahi kuona mwanaume anafunga harusi na mwanaume? Bibi harusi anakuwa mwanaume.
Hamna eh? Labda hao waliyebadilisha mambo wakasema ndoa za jinsia moja. Huu ni upumbavu. Yaani ni ujinga uliopitiliza ambao wanabadilisha, wanabadilika. Lakini ukweli, na ndio maana unyenyekevu ni tabia, ni asili. Kama niseme ni tabia, ni asili ya wanawake. Hakuna mwanaume siku moja anakusalimia anashuka hivi. Nuru, niangalie. Umewahi kumuona mwanamke anakusalimia, mwanaume anakusalimia kamwene anafanya hivi? Umewahi kumuona mwanaume anasalimia kamwene? Umewahi kumuona mwanaume anasalimia kamwene tu? Tena mguu sawa kamwene. Lakini mwanamke anasalimia kamwene. Ni asili ya nini? Ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hii ni tabia ambayo Mungu anapenda kuiona kwa watu wake, kwenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu. Namba tatu, kwa kuwa na bidii. Kwa kuwa na bidii mbele za Bwana. Mungu hapatikanagi kirahisi na kiwepesi kama unavyofikiri. Wakati mwingine ndiyo Mungu yupo, lakini ili uweze kumwona lazima ufanye bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani hakipatikani kiurahisi. Somee Mithali 8:17. Mithali 8:17.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo kama hakuna bidii huwezi kuona, si ndio? Right. Kama hauna bidii huwezi kuona, sio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna bidii kwenye masomo unafanya nini? Lakini kama hamna bidii katika kazi ufanye nini? Haupati hela, hautajiriki. Ndio maana waliotajirika wana bidii wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Biblia inasemaje? Na wapenda wale niwapendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wataniona kwa sababu wana bidii. Hauna bidii haupati chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika utafutaji wa kawaida, ili upate kitu lazima utie bidii. Na wale walegevu, mtu mlegevu, mikono milegevu, huyu mtu anayefanya kazi kwa ulegevu, Biblia inasemaje? Atapata na umaskini wa kumtosha. Wewe kaa tu, legea, ota moto, sijui kakayo kwenye jua pale, wenzako walimage, baadaye uone kama utapata chochote. Baadaye utabaki muhitaji, utapata siku zote umaskini wa kutosha. Siku zote utakuwa mtu wa kulalamika. Siku zote njaa. Siku zote hela hamna. Sasa unafikiri hela inakujaga, unafikiri utadondoshewa kama mvua ya mawe? Hamna, hela inatafutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu pia anatafutwa ili aweze kuonekana kwako, lazima uwe na bidii katika utafutaji. Yesu asifiwe. Kama hauna bidii, wenzako watamuona Mungu ataenda naye na baadaye ataenda naye mbinguni, utabaki hapa duniani. Hauna bidii. Wanaotafuta kwa bidii watamuona, watabarikiwa na wataenjoy maisha ya hapa duniani kwa sababu wanamtafuta Mungu na Mungu wao anawabariki, lakini baadaye na mbingu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasipojichanganya alafu wakabezi wakatafuta dunia, dunia ikawazamisha. Maana hayo naye yapo. Ndio maana ni vizuri kumtafuta Mungu kuliko vitu vingine. Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Mungu na kila kitu. Kwanza Mungu ndiye anaweza kukupa akili njema ya kutafutaji mzuri. Sio, unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hujaona watafutaji wa duniani wanatafuta na dawa, lakini baadaye na pombe humo humo na wanawake wengi humo humo na kila kitu humo. Huu sio utafutaji mzuri, utafutaji mbaya. Alafu akishatafuta, kwa mfano kama wako waganga kienyeji, wanapewa na hela za masharti ambazo anaambiwa asilale kitandani. Yaani hatari kweli. Asilale kitandani, alale kwenye sakafu kama hii. Njombe hii na baridi hii ya hapa hapa ya Njombe, sio Dodoma, sio Dar es Salaam, hapa hapa Njombe na baridi hii. Naambia wewe usilale kitandani, lakini kitanda anacho kizuri, 6 kwa 6 na godoro la 700,000 kitandani, halali mwenyewe, analala chini. Utafutaji mzuri huu wa kijinga, wa kipumbavu. Sasa mtu akimtafuta Mungu atampa akili ya utafutaji mzuri, kwa sababu hata kipato chochote iwe kidogo kingi anakula mwenyewe, alafu kwa faida yake kitanda chake anakilalia vizuri, atapamba, atatandika vizuri, atalala vizuri, kila kitu, chakula chake atakula kizuri. Kwa nini? Kwa sababu amemtafuta Bwana, alafu Bwana amempa njia ya utafutaji mzuri. Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 30. Samueli wa kwanza 2:30.
Inasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau nitawahesabia kuwa si kitu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana mtu wa Mungu ukamtafuta Mungu katika wakati huu, ukatafuta ukatafuta ukatafuta, baadaye ukaamua kuacha. Mungu hanaga shida. Mungu anaweza kugeuka, anaweza kugairi. Hapa anamwambia huyu alikuwa mtumishi wake anaitwa Kuhani Eli. Alikuwa Kuhani Eli. Anamwambia hivi, ni kweli mtumishi wangu Kuhani Eli, nilisema neno hili kwamba nyumba yako itakwenda mbele zangu daima milele milele milele. Milele ina mwisho? Milele haina mwisho. Lakini anasema, lakini sasa nimegeuka Mungu, nimesema kwamba jambo hili potelee mbali na mimi. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaoniheshimu wataheshimiwa, lakini wale wanaonidharau watahesabiwa kuwa sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako yote, dharau vitu vingine, dharau hata jidharau mwenyewe, dharau maisha yako, dharau nani, lakini usimdharau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimdharau Mungu. Anasema ila wale wanaonidharau mimi watahesabiwa kuwa sio kitu. Na ikawa hivyo. Mungu hana shida. Na ikawa hivyo. Bahati mbaya, hata Eli mwenyewe aliyeambiwa maneno haya hakukumbuka kutubu na kumtafuta Mungu, kwa sababu Mungu huwa anagairi. Lakini akaacha hivyo hivyo, na ikawa hivyo kweli. Ikawa hivyo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa hivyo kweli. Ila leo kama wewe na mimi tukijiona tu katika hali hiyo tukaamua kugeuka, Mungu ana rehema. Ila tusipoamua kugeuka tukaenda hivyo hivyo, sawa tu, sawa, itakuwa hivyo. Utadharauliwa, utahesabiwa kuwa sio kitu. Usiombe Mungu akuhesabu kwamba wewe sio kitu. Mpendo, utakuwa kituko katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu hanaga mtu mkubwa, wote mbele zake ni sawa sawa tu. Hanaga mtu mwenye hela wala mtu asiye na hela, wote sawa. Mungu ndiyo yule ambaye alimshusha Nebukadneza katika kiti cha enzi cha ufalme kwa sababu ya kiburi chake. Na Mungu akamwambia tu kwa maneno rahisi sana kupitia mtumishi wake Daniel, akamwambia, umeotesha ndoto hii, hii ndoto inakuhusu wewe. Mungu anasema utaondolewa kwenye hicho kiti, alafu utapelekwa porini, Utakaa miaka 7 porini, utalishwa nyasi kama ng'ombe, na kucha zako zitakuwa kama za ndege za tai, na utakuwa na manyoya kama tai, kama ndege. Kwa hiyo akamwambia, kwa hiyo nakushauri neno hili pate kibali mbele zako mfalme, tubu, nyenyekea, Mungu atagairi. Lakini yeye akapuuza, akasema hamna shida, mimi nitoke hapo. Mungu alimtoa kumtoa. Bwana Yesu asifiwe. Eti jamani, nasoma Biblia. Mungu alimtoa Nebukadneza kumtoa. Ehe. Miaka 7 ikatindika juu yake, akakaa porini. Unaweza kuona ni hadithi kama isiyo Biblia. Ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafukuzwa akapelekwa porini miaka 7 akakaa kule. Akala nyasi kama ng'ombe. Bahati nzuri hakufa. Mtu anakula nyasi, mbona naonaga mbwa akila nyasi anatapika. Lakini mwanadamu ile akubali kulishwa nyasi kama ng'ombe. Akakaa miaka 7, akanyeshewa na mvua, nywele zake akabadilika akawa kama mnyama, akakaa porini miaka 7. Alikuwa kama kichaa fulani, kama chizi tu. Lakini baadaye alirudishwa. Mungu anabaki kuwa rehema. Yesu asifiwe. Mungu kukuhesabu kwamba sio kitu kwake, sio shida, yaani sio shida kabisa. Kwa sababu anamtoa huyu anamleta huyu, anamtoa huyu anamleta huyu, anaga shida. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kusihi tu, simama katika nafasi yako. Hapo Mungu alipokuweka usiondoke kwa sababu yoyote, labda kwa sababu ya kiburi ya cha nini. Muhesabu Mungu, muheshimu Mungu, ili Mungu akuhesabu kwamba wewe ni kitu mbele zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na bidii katika Mungu, uwe na bidii ya kumtafuta, uwe na bidii katika maombi, uwe na bidii katika kusoma neno, uwe na bidii katika kuabudu. Yesu asifiwe sana. Uwe na bidii katika huduma yako. Yesu asifiwe. Haleluya. Mkiona watu wamerekodi kama kina Kefa na Thomas wamefanya bidii, au sio?
Na Victory pia.
Wewe unafikiri unaenda kurekodi kiurahisi tu? Utapigishwa kwata. Kwanza lazima ufanye nini? Mazoezi, sauti ikae sawa na nini, na baadaye ukisema uende ukarekodi utengeneze video, ndio hivyo ucheze vizuri na nini, na lazima upite hapo kwa sababu unakuwa na bidii. Wakati mwingine hao watu wanaofanya vizuri hata usingizi hawalali. Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe huduma unakwenda katika huduma, yani katika huduma wewe unaenda tu, unaendaga hivi. Yaani naenda kama hutaki, unapelekwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itafika wakati, na huu wakati naona karibia, kwamba lazima tuwe na vigezo na masharti katika huduma. Nyewe waimbaji wa kwaya ya Sayuni, kwaya ya kanisa, kesho mpo, kesho kutwa hampo. Mtondogoo mpo, siku nyingine hampo. Mnajua mnachokifanya? Haya, Victory, kesho mpo, kesho kutwa hampo. Hiyo sio huduma. Huu ni mchezo wa kitoto. Na hatuende mbele za Bwana kwa kufanya hivyo. Yesu alikwisha kusema wazi kwamba aliyetia mkono kulima akigeuka nyuma hafai kwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayetaka kumtumikia Mungu afanye maamuzi kwamba anataka kumtumikia Mungu, nasimama katika nafasi yako, uwe na bidii katika nafasi na katika huduma yako. Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu ataonekana kwako katika huduma hii unayoifanya. Mungu atakuonekania hapa, atakubarikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia unafanya nini ili akubariki hapo. Kama hakuna unachofanya, Mungu hawezi kubariki hapo. Mungu anawabariki wengine, wewe anakupita. Wewe unaona tu yani kitu cha ziada. Haya, ibada cha ziada, maombi cha ziada. Hauna yani ndani yako hakuna shauku, yani hakuna bidii yoyote unaitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ila ukifahamu unachokifanya utakuwa na bidii. Kwanza utasukumwa, Utasukumwa na kile kitu. Unasikia ndani kwamba hii ni kazi ya kwangu, ni wajibu wangu, kwa utatia bidii. Kama ndio ibada kwa mfano, ibada. Yaani wewe unajua ni mtu wa kuabudu. Yaani moyoni mwako kama hujaabudu nasikia kuna kereketa. Yaani nasikia, kwa hiyo wakati mwingine hata kama ni bibi, yaani nasikia tu ibada, ni muda wa ibada, anakimbia kimbia hata kama hawezi, yaani hawezi kukimbia, lakini anakimbia kimbia hivyo. Unaona anakimbia. Kwa sababu gani? Ana shauku ndani na anataka kutia bidii katika kumwabudu Mungu. Hapendi kipindi chochote kimpite. Yaani anataka wafike maombi, maombi yanaanza. Kipindi cha sifa na sifa amefika. Lakini kama hauna bidii, wewe utakuja tu. Hata kama saa 4, saa 5, saa. Sema Adam nimefika. Mungu si atakuwa ameniona. Mungu amesha kukupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amesha kukupita. Kwa nini? Sababu gani? Moyoni mwako hauna bidii, lakini Mungu ni Mungu aheshimuye mapatano. Mungu ni Mungu wa maagano. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kumwona Mungu kama hakuna bidii yoyote ndani yako. Ndivyo alivyosema, wale watafutao kwa bidii wataniona. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Namba 4. Kwa kuwa na toba ya kweli. Kwa kuwa na toba ya kweli. Utamwona Mungu kama una toba ya kweli. Fungulia Kutoka 33:12 mpaka 17. 12 mpaka 17.
Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe unijulishe ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema, nakujua jina lako, nao umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikana je kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote.
Tubu, toba ya kweli. Ndipo Bwana alipokubaliana nao. Mstari wa 14 anasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kwa nini? Kwa sababu alitubu. Mwanzoni alisema sitakwenda pamoja na ninyi kwa sababu ni watu wenye shingo ngumu. Ni watu hawa hawa ambao baadaye Bwana alisema uso wako utaenda pamoja nami, pamoja nanyi, nanyi mtapata raha. Kwa nini? Kwa sababu walitubu. Kwa toba ya kweli itatuwezesha sisi kumwona Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu anayeangalia moyo. Moyo wa huyu mtu umebadilika, hakuwa kama jana, sasa ni mtu mwingine. Kwa hiyo nimekubali mimi Mungu kwenda pamoja nanyi, uso wangu utaenda pamoja nanyi kwa sababu mmetubu. Halafu nitapopotembea pamoja nanyi nitawapa raha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue mahali hapa. Alafu Musa akakaza akasema, e Bwana, kama uso wako hauendi pamoja nasi, usituchukue hapa, tutakaa hapa hapa Mpaka tutakapoona uso wako unakwenda pamoja nasi. Hakuna kitu kibaya kama kutembea peke yako. Hakuna maangamizi makubwa yatakayotokea katika maisha yako ya kimwili au ya kiroho ukitembea wewe peke yako kama Mungu hayupo. Utaangamia tu. Na Musa alijua jambo hili, akamwambia Bwana, usitoe hapa, hatutoki mpaka uso wako utakapokubali kwenda pamoja nasi. Alafu Mungu akamwambia, Mungu ni mwema na mwaminifu sana. Lakini Musa anamwambia hivi, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sivyo kwa sababu utakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote waliye juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, ni vizuri kujifahamu kwamba wewe ni mtu wa thamani uliyetengwa na watu wote wa dunia. Musa anamwambia tutajulikana kwamba sisi, mimi na watu wako, tumetengwa na watu wote walioko katika uso wa nchi. Ni watu wa tofauti sisi. Sisi sio kama wale. Sasa inawezekana wewe unajichanganya na dunia, hauko tofauti na watu wa duniani, basi hujajifahamu. Lakini Musa aliitambua akasema, mimi pamoja na watu wako tutengwe na watu walio katika uso wa dunia. Wao wakipita pita sehemu tunaonekana watu wa tofauti. Hawa sio wenzetu hawa, wacheni wapite. Wana shughuli zao, wana safari zao. Hawezi kuja kusema eti dada, nimesikia jana jana mama fulani, binti fulani kafanya hivi na hivi. Wanajuana, eh? Wambea wanajuana. Wambea wanajuana. Hawa sio, huyu simpelekee umbea. Hiyo sio kazi yake. Lakini kama umo na huyu yumo, kwa sababu yumo basi tumshirikishe ili apate kujua. Lakini Musa akasema tuonekane watu wa tofauti katikati yao, wakuona watupishe, si tuendelee na safari zetu. Hatuna muda wa kupoteza kusikiliza masengenyo na umbea wa watu. Tuna muda wa kufanya kazi zetu na kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Musa alivyomwambia Bwana. Alafu Bwana akamjibu Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda maneno haya. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena. Kwa nini? Kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji mmoja au alisema hivi, hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Mimi sijui. Una uhakika jina lako Bwana analijua? Mpendwa, unafahamu kwamba Mungu anajua jina lako? Musa, Mungu anamwambia Musa, nakujua jina lako. Na hakikisha kwamba Mungu analijua jina langu. Analijua kama nani? Mtoto wake. Kama nani? Mtakatifu. Kama nani? Mwana nyenyekevu na mtii mbele zake, mtumishi wa Bwana, mjakazi wa Bwana, mpendwa apendwaye na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, nalijua jina lako, na kwa sababu umepata neema mbele zangu. Usipoteze neema. Kusema kweli, hata wewe umepata neema, lakini usipoteze neema. Kwa sababu unaweza kusema, tupo chini ya neema. Na kwa sababu tupo chini ya neema, tufanye mambo yoyote kwa sababu hatupo chini ya sheria.
Kwa sababu hatupo chini ya sheria, na tufanye kila kitu na tucheze tu, tusimtafute Mungu. Mungu yupo, atatuonekania tu. Yeye ni Mungu wa rehema na Mungu wa neema tu, kwa sababu anatupenda. Na tufanye kila kitu hapa, tukae tucheze, tucheze drafti, tufanye hivi, tucheze nini na nini. Utaishia kwenye kucheza draft. Sijasema kucheza draft ni dhambi, wala kufanya mambo fulani, pengine shughuli zako ni kitu kibaya, ila kuna upotezaji wa muda mbele za Bwana katika kumtafuta Mungu ambao kwako sio kwema. Unakosaje muda wa kumtafuta Mungu? Hata Bwana baadaye akalijua jina lako. Hawajulikani hivi hivi wana wa Mungu. Ili mtu avume atambulikane, amefanya bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Toba ya kweli humbadilisha mtu na kumfanya kuwa mtu mwingine, yaani kuwa mtu mpya. Ukitubu katika kweli, unabadilika, unakuwa mtu mwingine. Ulikuwa msengenyaji, hutasengenya tena. Ulikuwa mbea, hautakuwa mbea tena. Utabadilika na kuwa mtu mwingine. Some andiko hili hapo, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili 5:17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, alafu anakuwa mtu mpya. Amekuwa mtu mpya mwingine tu, mtu wa tofauti. Huwezi ukatubu ukabaki vile vile ulivyokuwa. Hiyo ndiyo inaitwa toba ya kweli. Anayetubu maana yake akitubu hawezi kubaki vile vile. Ni lazima afike katika badiliko fulani. Lakini mtu akibaki vile vile hata hajapotubu, hiyo huwa inaitwa toba ya uongo ya mapokeo ya dini. Toba ya uongo ya mapokeo ya dini. Yaani mtu anatubu lakini anabaki yule yule. Kama alikuwa mzinzi, mzinzi vile vile. Kama alikuwa mwizi, mwibaji vile vile. Kama alikuwa mwongo, mwongo vile vile. Kama alikuwa msengenyaji, msengenyaji vile vile. Hii inaitwa toba ya uongo ya mapokeo ya dini. Lakini Mungu anasema katika neno lake, fungulia Injili ya Mathayo 3:7. Injili ya Mathayo 3:7 mpaka 9.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wamekiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
Amin. Asante. Hawa walikwenda kutubu kwa Yohana Mbatizaji.
Yohana alipoona aliwatupia swali kwanza, akamwambia, enyi wazao wa nyoka. Kwa neno gumu sana akamwambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja? Lakini ushauri wake kasema, sasa zaeni matunda yapasayo toba. Zaeni matunda yafanye nini? Yapasayo toba. Matunda yapasayo toba ndio haya tuliyosema, badiliko, mtu anabadilika, ashatubu anabadilika. Matunda yapasayo toba. Kuna vitu vingine ambavyo wengi au watu wengine duniani huwa wanajifariji, nimetubu, amini mwana wa Mungu. Yohana anawaambia hivi, wala msiwaze mioyoni mwenu, msikafikiri fikiri, kwa sababu eti ninyi ni wana wa Ibrahimu, ni wana wa ahadi, sio wana wa haramu. Ni wana wa Ibrahimu aliyezaliwa kwa uhalali tu kabisa kupitia Isaka, sio wana wa Hajiri. Msiwaze hivi, anasema msiwaze hivi mioyoni mwenu, maana Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu katika mawe haya watoto. Akabadilisha mawe akawa watu. Mungu hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa kama leo wewe utafanya moyo wako kuwa mgumu, ukatubu, pengine tubu au hutubu, ukatubu kaendelea katika ufisadi ule ule, bado Mungu hana shida, atawainua wengine tu, wengine wataenda mbinguni, utabaki hapo. Hasara si ya Mungu, Mungu hanaga hasara. Mungu anabadilisha tu, anabadilisha, leta huyo, leta huyo. Wengine wataenda, wengine watabaki. Kwa sasa itakuwa ya kwako na ya kwangu mimi, kama hatutaki kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo toba ya kweli inamfanya mtu kubadilika. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako yote, ishi katika mabadiliko. Usiishi mtu wa zamani. Kama ulivyokuwa jana uwe hivyo hivyo, yani uwe hivyo leo na kesho na kesho kutwa, wewe hivyo hivyo. Mungu anabadilisha, anataka kutubadilike. Tuwe na mwenendo wa kubadilika. Kesho Mungu atufundishe hivyo na tuende vivyo hivyo, na kesho na kesho, na wakati mwingine anatakaje? Yule anasemaje? Tunakuwa kutoka imani kwenda imani, kutoka utukufu kwenda utukufu. Hauwezi kutoka imani kwenda imani nyingine bila kupata hatua ya kujifunza kutoka katika imani ile uliyokuwa nayo hapa chini. Badala yako utang'ang'ana katika imani hiyo hiyo, na imani hiyo utang'ang'ana nayo, baadaye ita expire, itakuwa haina kazi, na baadaye itapotea, itaishi. Ila mtu anayekuwa anatoka kutoka katika imani anapanda imani nyingine. Anayekuwa anatoka katika utukufu anakwenda katika utukufu mwingine. Baadaye ataonekana mtu mzima. Mtu mzima, Biblia inasemaje? Mtu mzima ni yule anayeweza kupambanua kati ya mema na mabaya. Lakini mtoto anakula vyote. Anakula uchafu, anakula chakula, anakula mifupa, anakula na nyama. Wao watoto. Lakini mtu mzima yeye anapambanua, hii ni nyama, hii ni mifupa, naweka pembeni. Huu ni udongo sili, hii inapembua, haya ni mawe katika mchele. Kwa hiyo nakula mchele, sili mawe. Lakini anajuaje? Kwa sababu ametoka imani kwenda imani nyingine, ametoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Baadaye anakuwa mtu asiyeyumbishwa, na hapo anapanda katika makosa mengi. Anapanda katika makosa mengi, hajihesabii haki, lakini nimekosea na tubu, anabadilika. Nimekosea na tubu, anabadilika. Nimekosea na tubu, anabadilika. Hatimaye atakapofika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndio tumaini letu, ndio mahali tunapoelekea. Hapa sisi kwetu duniani hapa ni sio mahali petu. Sisi Biblia inasemaje? Sisi urithi wetu au wenyeji wetu uko wapi? Mbinguni. Hapa tunakesha, tunapita. Wengine walisema kama tunakesha tunapita, maana yake lazima tuandae makao ya baadaye. Tunayaandaaje? Ni kwa kuwa tayari au kwa kumtafuta Mungu siku zetu zote. Na Mungu tunapomtafuta wana wa Mungu, akituonekania atatuonyesha na udhaifu wetu. Kuna mahali ambapo pengine hatufahamu.
Kuna kitu ambacho wakati mwingine hatukijui, lakini Mungu akionekana sema pale sio sawa, unatengeneza. Sisi ni kwamba Mungu asema pale sio sawa, mimi nipo sawa tu. Tena akasema hapa sio sawa, mimi sio sawa. Mimi nipo sawa. Baada ya hapo Mungu atanyamaza. Alafu aone wewe usawa wako utakavyokwenda, ajipeleke nikuone utafika wapi. Baadaye utatumbukia katika shimo tu. Alafu shetani anakuja na kufikiria pale pale. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Atusaidie ili we nini? Ili tuweze kujitambua. Mungu anapotuona basi akituelekeza, Bwana kweli kama wana wa Israeli hapa walipoona Bwana akasema sasa kwenda asema hizi ni habari mbaya mno. Wote wakapiga magoti wakamwombolezea Bwana, na baada ya hapo akabadilika. Alafu Bwana akasema sasa nitakwenda pamoja na ninyi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Je, unatamani kumuona Bwana? Bila shaka jibu hili kila mmoja anaweza ndio. Si ni kweli? Je, unatamani kumuona Bwana? Sasa ili aonekane kwako na uone uso wake ni lazima, sio hiari. Kuna vitu katika Mungu, unajua Mungu si Mungu wa demokrasia. Katika mambo katika vitu vinavyoitwa mambo ya uongozi, kuna uongozi wa demokrasia, lakini kuna uongozi unaitwa dikteta, udikteta, kuna autokrasia, kuna na nini, kuna aina nne za uongozi. Lakini Mungu hanaga demokrasia. Mungu ana uongozi unaitwa udikteta. Mungu hana udemokrasia kwamba ndio au sio, tunachagua au hatuchagui. Mungu ni dikteta, anasema mtafuata njia yangu. Sasa mnataka hamtaki, mtafuata tu. Ndio uongozi wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kumuona Mungu ni lazima basi, lazima uyatimize mapenzi yake, lazima umtafute kwa bidii, maana ndivyo anavyosema mwenyewe. Anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Lazima ufanye haya na mengine ambaye ameandika katika neno lake, ndio unaweza kumuona Mungu. Vinginevyo tuseme hivi katika lugha sijui ya kikwetu ya Kibena, kama sio hivyo kumuona Mungu kwako itakuwa nini? Yaani usifikiri kwamba utamuona kabisa, utamuona kabisa. Si hautaki kufuata neno, si hautaki kufuata neno la Mungu, alafu nataka umuone Mungu, huwezi kumuona. Haleluya. Unatafuta njia za kwako wewe, njia zako zitabaki njia za kwako, kama Mungu alivyosema, njia zenu zipo chini sana. Tena wakati mwingine hata ufikiri hapa chini kwenye sakafu, unafikiri chini kabisa kule kuzimu anakofikiriaga shetani kule chini, ndio mawazo ya mwanadamu yaliko. Unapotembea unaangalia chini, unaangalia chini, lakini Mungu anaangalia juu. Na ndio maana katika neno lake anasema inueni macho yenu juu. Inueni nini? Macho yenu juu. Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu, na kule ndio uhai wetu umefichwa. Tusimame.
Badilisha.
Haleluya. Tusimame tumwabudu Mungu. Kama kuna kama hatuna Biblia. Basi mtu wa Mungu, unaposimama mbele za Bwana, macho yako yamtazame yeye, mwangalie Mungu aliye hai. Yeye peke yake Anakujua sana na kuona hivyo ulivyo. Inawezekana katika moyo wako kuna mahali umeachia nafasi, kuna mahali hauna bidii katika kumtafuta Mungu, lakini Mungu yuko pale pale katika neno lake, kama alivyosema, mtafuteni maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Mchana wa leo